Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni, ambapo huku maeneo tofauti yakizidi kutatizika kwa sababu ya mgomo wa wahudumu wa magari katika kaunti ya Bungoma, wafanyabiashara katika sekta mbalimbali wamelalamikia hasara ambayo imesababishwa na maandamano hayo. Nampisha mwanahabari wetu Yvonne Ahidi na mengi zaidi.
Maandamano ya wahudumu katika sekta ya uchukuzi ambayo yametokea katika sehemu mbalimbali nchini leo hii yametatiza shughuli za biashara pakubwa. Katika kaunti ya Bungoma, maandamano haya ya wahudumu wa magari ya uchukuzi yamezua taharuki katika sekta ya biashara, huku wamiliki wa biashara ndogo wakitoa malalamiko yao na kuwashutumu madereva kwa kusababisha upotevu mkubwa wa wateja na hasara ya kifedha.
Ni mfanyakazi katika hoteli ya Rainbow ndani ya steji katika kaunti ya Bungoma. Nilipooamuka biashara ichakuwa vile huwa inakuwa kila siku, kwa sababu ni kama hii hali ya maandamano imeathiri watu wengi kwenye steji, magari haifanyi kazi, abiria hawako steji. Sasa kulingana na biashara ni kama tumehang.
Huku wamiliki wa biashara ndogo wakiendelea kutoa vilio vyao, swala hili linazidi kuongezeka kwenye ajenda ya umma. Biashara ambazo zinategemea huduma za usafiri zinaweza kupata hasara pakubwa na mapato wakati wa maandamano hayo, na kuchangia mapato kupungua na kusababisha hasara kwa biashara hizo.
Kutembeza biscuit na soda, power bank, charger. Biashara imeathirika pakubwa kwa sababu wenzangu wamekaa tu hawana kazi kwa sababu ya mgomo ya magari, magari haisafiri. Yale ya kwenda Kisumu, kwenda Eldoret, hakuna kusafiri hata kidogo. So mi naomba tu serikali tafadhali, sisi tunaumia. Hii kazi yetu ndio inatulisha, inafunza watoto, inalipa nyumba rent. So tume
Wito umetolewa kwa serikali na vyombo vya usalama kuchukua hatua za haraka kurejesha utulivu katika sekta ya biashara ili kulinda uchumi wa eneo hili.
Isitumie kifua. Kitu ya maana ni kukuja kwa meza, washauriane, waite washikadau, wakuja waongee ili wapate.
Nikiripotia Runinga Magharibi, jina langu ni Yvonne Ahidi.